Oh.
Wow.
Oh. Surprise.
Oh.
Wow.
And the last
Oh. Wow. Oh.
Asanteni sana. First of all, I just want to say a big thank you to everybody who is here today. It's to the glory of God.
Anasema ni asante kwa kila mmoja aliye hapa leo, ni kwa uaminifu wake Mungu.
And for the men guests who just got here, these Kenyan ladies,
Na kwa wa Kenya
they come to this office every 2 weeks on a Tuesday for the entire day.
huwa wanakuja baada ya wiki mbili, baada ya kila wiki mbili, Jumanne siku nzima,
And they study the Bible with me.
Na wanasoma Biblia na Beth.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. You alone, you are worthy to be praised. You are Alpha, you are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised.
So I've walked in with God and I've seen His hand.
Na kwa kweli ametembea na Mungu na ameuona mkono wake.
Sometimes you might falter, the challenges might come and you feel like, is he really there? Then you remember, yes, he's there, and despite the good times or the bad times.
Na wakati mwingine kama katika njia yake ya kutembea kama Mkristo kuna changamoto hapa na pale, na wakati mwingine anajiuliza maswali kama yuko ama hayuko, lakini baadaye anarudi anakumbuka kwamba ndio yuko.
But nilipokuja Kujua Ministry,
But when she came here to this ministry,
kwa kweli hata mume wangu anaenjoy hiyo ndoa.
Even her husband now enjoys it.
Mama mzuri.
And she has been a good mother now.
Hata kuna kipindi alikuwa hawezi niruhusu niende kama semina za wamama.
And even before, there were times where the husband
Haya, katika Agano Jipya, kwa hiki kitabu Yesu anajidhihirisha kama mwana wa Adamu. Ni kitabu kipi? Ndio.
Women to train women in the gospel.
Kuwafundisha wanawake na kuwafundisha wanawake katika Injili. Na kwamba kuna ule kuna hamu zaidi
To know the word of God for themselves.
Kujua neno la Mungu kwa wao wenyewe.
We talked about our shared love for women.
Waliongelea mapenzi yao ya
Kuelekea kwa
mapenzi yao kwa kina mama.
Nadhani these three wameniandikia notes. These three ladies have written me some nice, really sweet notes.
Holy is the name of the Lord God Almighty, and we will not move unless we have you, Jehovah Jireh. And thank you for your presence this morning. Oh, how we love you, Jesus. How we worship your name, Jehovah.
Na kusonge mbele katika maisha yao ya kiroho. Weka hayo yote mbele yako Mungu, na pia umbariki mke wangu na Kim pia kwa kuanzisha huduma hii ambayo ni muhimu sana.
Kata keki ya kujua, kata keki ya Neno.
Pieces, portions of your word that Beth and Kim and so many ladies and so many people have prayed for. Lord, that that would just fall on good soil, that there would be many, many Swahili women that would be blessed by these words of life that would just be transformed.